Haleluya.
Amina.
Sasa hivi ni saa 5 na dakika 38.
Amen.
Mtumishi, ni muda gani natumia hapa? Sawa. Haleluya. Basi napenda kumshukuru Mungu kufika kwangu tena hapa leo.
Amina.
Leo ni mara ya pili nafika hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nina furaha, ninamshukuru Mungu kwa sababu imempendeza mimi tena kurudi. Haleluya.
Amen.
Ukiona sehemu unaenda unarudi ni baraka na pia ni neema ya Mungu.
Amina.
Kwa wale ambao wananiona mara ya kwanza, naitwa Mchungaji Peter, natokea Tabata Masoko, ndio huduma ipo hapo na kanisa liko hapo. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na mapambano. Nilitokea Morogoro nikaja Dar es Salaam kama wito, sauti ya Mungu iliniambia nije Dar es Salaam kwa ajili ya kuhubiri Injili. Haleluya. Pamoja na kwamba kuna watu wengi walishafika, wa kweli na wasio wa kweli, na wale ambao wapo pia wa kweli na wasio wa kweli, lakini Mungu ilimpendeza nianzie Dar es Salaam niendelee kuenenda na maeneo mengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yote hii ni mpaka leo kufika hapa ni kwa sababu moja tu ya kazi ya Bwana ndiyo imetuleta na kutukutanisha kwa mara nyingine. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli kanisa na wasalimu sana.
Amen.
Na hata mara ya kwanza nilipofika nilipeleka taarifa zenu kwa ndugu zetu mlioko mahala hapa.
Amen.
Kwa hiyo kanisa mpaka leo hii naaga tena na kuja lina furaha na limeniruhusu tu kwa moyo mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na kwamba na sisi tunaendeleza mapambano kwa sababu ni moja ya kanisa ambalo halina muda mrefu na ni kanisa ambalo linakuwa.
Amen.
Kwa hiyo lina kila aina ya misukosuko na tabu na dhiki na kila kitu ambacho yawezekana na nyinyi mnakipitia na sisi tunakipitia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukiniona hapa nimesimama usifikiri kwamba labda nimeshafika. Hapana. Tupo kwenye mapambano. Tuko kwenye chombo kimoja. Bahati nzuri mchungaji alishafika pale mani kwangu, na baadhi ya watumishi ambao nimeona leo hapa walishafika pale, wamejionea jinsi tunavyoendelea kupambana. Kwa hiyo kazi ya Mungu yoyote ni mapambano tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ili usibitike kama kweli unaifanya kazi ya Mungu, basi uhimili mapambano pindi yanapotokea. Amen.
Amen.
Na mapambano yatamfuata mchungaji, yatamfuata mshirika, yatamfuata mzee wa kanisa. Kila mmoja atakuwa na mapambano yake na vita vyake. Kwa hiyo cha msingi ni kuhimili. Mchungaji ana ya kwake, wewe una ya kwako, na watu wengine kila mtu ana ya kwake. Ukijumlisha na jengo hili lina vita yake. Hii ndiyo maana ya Biblia inasema habari ya hila za shetani. Hata mti uliowekwa hapa unapigwa vita, mbao iliyochomekwa hapa inapigwa vita ioze. Yaani kila kitu ni mapambano tu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo watu wanafanya kazi ya Mungu yakaenda kwa mtiririko. Au ukafikiri kwamba umeniona barabarani au umenikuta kanisani ukafikiri kwamba naenda tu tunatiririka tu. Haleluya. Hakuna, hakuna. Na mpaka sasa hakuna, sijawahi kupata furaha. Haleluya.
Amina.
Furaha yangu mimi ni labda pale tu ninapohubiri, lakini nikitoka hapo sijawahi kuwa na furaha. Muda mwingi nasongwa na mawazo, muda mwingi tabu, yaani kila aina matatizo, wakati mwingine mpaka usiku usingizi haupatikani. Haleluya.
Amina.
Unajua lazima tuongee ukweli. Haleluya.
Amen.
Tukifika hapa tukianza tu na nini mtiririko na nini na nini, utashindwa kuendelea na safari. Wakati mwingine naambiaga watu hakulaliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mke wangu anajua huwa silali, nimelala wakati mwingine masaa 4, Wakati mwingine nakuja kulala saa 11 asubuhi kwa sababu siwezi kuachiwa. Ninapoachiwa tu manake nikipata mpenyo wanaumia kule upande wa pili. Kwa hiyo na wao wamejipanga kwamba wanafukuza usiku na mchana, ninapokaa, ninapokula, ninapokunywa wapo. Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na yote, kwa neema ya nguvu za Mungu, Mungu ananitia nguvu, naweza kutembea na kusonga mbele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata na wewe nakusihi, pamoja na yote unayokutana nayo, unayokumbana nayo, basi nyinyi kazi yenu ni kusonga mbele. Ndio maana hata kanisa waga naliambia, mimi waga nanyosha tu moja kwa moja kwamba katika taratibu ambayo Mungu amenitia waga sinaga kanuni ya kurudi nyuma wala kuangalia angalia mambo ya nyuma. Sisi tunasonga mbele tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndugu yangu, umefika hapa, sijui mtu kaja, sijui fulani hajaja, sijui imekuwaje, achana nayo mambo. Wewe nyoka tu hivi.
Amen.
Aliyeshuka akitaka kupanda atatukuta tuko mbele. Kulikoni tukimsubiri atapanda lini? Tutakwama wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu sisi kuna watu ambao wakati tunaanza huduma waliacha kabisa kuja kanisani. Wengine wameanza kuja mwaka huu. Wanafika pale wanashangaa, oh jamani pamebadilika, mmejitahidi nani? Sasa tungemsubiri yule tungefika huko. Haleluya. Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza muda, ni kusonga mbele tu, kuangalia mbele, kuangalia mipango, tutajenga vipi, tutanunua vipi eneo, tutabadilisha vipi hichi kitu, mambo yatakwendaje, mkutano utafanyikaje, injili itakuwaje, hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Sio kuangalia mbona hapa kanisani watu hakuna siku hizi, mbona sijui nani amekata tamaa, mbona siku na haya ni mambo ambayo ya kurudisha tu mambo nyuma. Kiangalia angalia hayo wote mnarudi mnakwama. Ndio maana Mungu alimwambia Lutu, unatoka lakini usiangalie nyuma. Lakini mke wake ni mbishi, akageuka. Sasa alipogeuka matokeo yake akageuka nini? Nguzo ya chumvi. Haleluya. Sasa unaweza usio kwenye ile adhabu, lakini ukakwama na wewe ukawa kama ni nguzo fulani ya chumvi imesimama tu. Haleluya. Sisi tunataka twende tu, twende tu, twende tu, twende. Na mimi nafurahi kwa sababu nilipokuja mara ya kwanza sikukuta hivi. Kwa hiyo nilipofika sasa hivi nimekuta kweli kuna watu wanafanya nini? Wanaenda mbele. Haleluya. Ndio maana kuna changes, kuna matokeo. Kwa hiyo mimi nawatia moyo na wale ambao wanaumia wasilalamike sana. Yani pagumu, yani bwana pale sijui tuhame, yani wasilalamike sana. Haleluya. Twende tu mbele, itafahamika huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya muda huu na saa hili ambalo Bwana umeliachilia nikapate kutumika sawasawa na mapenzi yako Bwana. Lakini ninakaribisha Roho yako Mtakatifu akatufundishe. Sasa neno lako na mimi niko tayari kufundishika. Akili yangu, mawazo yangu ninayaweka pembeni. Na e Bwana, kila roho ambayo inakamata mawazo ya watu na akili zao, nami ninatiisha katika ulimwengu wa roho, hazina nafasi tena ya kuwakamata wala kuwahamisha, kuwapeleka majumbani, kuwapeleka masokoni, kwenye mastendi ya mabasi na daladala, kuwapeleka vijijini mwao, kuwapeleka kwa majirani, popote pale. Ninaomba akili yao na ufahamu wao uwe hapa pamoja na miili yao. E Bwana, ninaagiza malaika Bwana wakakamate kila mahali ambapo kuna wavuta katika ulimwengu wa roho ili kuwahamisha. Inawezekana kabisa ameandaliwa usingizi aweze kusinzia, lakini mimi ninasema katika ulimwengu wa roho sasa, kwa sababu tumepewa mamlaka, ninanyamazisha kila roho ya usingizi inayotaka kuwaingilia watu katika akili zao na fahamu zao, kila usumbufu wa watoto kwa jina la Yesu ninafunga katika ulimwengu wa roho sasa, bali ninaomba sasa neno hili likawe uzima, e Bwana, na wale waliojipanga kwa ajili ya kuharibu kazi ya mahala hapa, ili neno liende mpaka katika nyumba zao na likavunje kila madhabahu zilizosimamishwa zinazokwenda kinyume na madhabahu iliyosimamishwa mahala hapa, e Bwana. Mungu, weke neema yako na nguvu zako sasa kwa ajili ya kazi yako, e Bwana. Tunajua hakuna jambo linalofanyika linalokwenda bure, hata ile la leo haliwezi kwenda bure, lina kitu ndani yake.
Tunasema asante kwa ajili ya hicho kitu, tupo tayari kwa ajili ya kukipokea sasa na kukiona kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunakwenda kujifunza. Mimi ni mchungaji lakini ni mwalimu, anafundisha neno la Mungu. Nadhani ya kwamba hata nilikuwa mara kwanza hapa tukafundishana mambo fulani fulani, na leo tena tutaendelea kufundishana na kutiana moyo. Haleluya.
Amen.
Kwa leo tutafundisha na kutiana moyo, utoke hapa huwe mpya, Mungu akutengeneze, akuongezee. Amen. Kwa sababu kila kitu unachokifanya kinafanya nyongeza. Pale ulipo unaongezea kitu fulani, ulipoishia unaongezea kitu fulani. Kwa hata ina leo likaongeze kitu fulani, kama vile mimi nilipofika hapa na nikaongezewa kitu fulani. Haleluya. Kwa nilipokuwa nimekaa nasikiliza sifa, nasikiliza kuabudu, nasikiliza kwaya, tayari kuna kitu kimeongezeka. Maanake nimeongezeka pale nilipoishia jana, leo kuna kitu kingine kimeingia, kimeniongeza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sawa sawa na hili neno la leo likakuongeze kitu.
Amen.
Pale ulipo unajaza kitu fulani, tunaenda mbele. Kesho yake utajaza kingine, tunaenda mbele. Maana mtu au mwanadamu aliumbwa kwa namna mbili, ya mwili na ya roho. Kwa hiyo vyote vina tofauti wa kula. Cha mwili kina chakula chake na rohoni kuna chakula chake. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana njaa ya mwili inauma, lakini sasa hivi ni wakati wa kula vitu vya rohoni. Kwa hiyo ukajaze pale katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo panaonekana kwamba shetani alishapamega au alishapaondoa, kwa vyovyote vile Mungu akaweke kitu. Haleluya.
Amen.
Somo la leo tunakwenda kuangalia habari au aina ya makanisa ambayo tupo nayo leo duniani. Aina ya makanisa ambayo tuko nayo leo duniani. Aina ya makanisa ambayo tuko nayo leo duniani. Tuna makanisa mengi. Kila ukipita mahali kuna kanisa. Na hili kanisa limepewa tafsiri ya mwili na ya roho. Ya roho kanisa ni mtu, ya mwili kanisa ni jengo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukimwelekeza mtu kimwili, kanisa lako liko wapi? Usemi kanisa langu mimi hapa. No, unasema kanisa langu lipo Kisukuli na sali kule. Hiyo ni kwa namna ya mwili. Lakini spiritually kanisa lako liko wapi? Unasema kanisa ni mimi. Hiyo kiroho. Haleluya. Sasa hii kiroho ndio inaleta mwili. Wakishakuwa wawili ama watatu wamekusanyika mahala fulani, natengeneza picha fulani ya kanisa. Haleluya. Sasa katika dunia hii Biblia ilitoa aina ya makanisa 7 tofauti tofauti. Na makanisa yote haya yana kila namna yanavyomtafuta Mungu kwa namna mbalimbali. Lakini Biblia iliweka kanisa, aina ya makanisa 7. Haleluya. Kwa hiyo yote unaoyaona utakapoingia kusali hapo mahali, katika zile aina 7, moja utaikuta inafanana na hilo kanisa. Haleluya.
Amen.
Manake ni 7 tu, na ikumbuke kwamba 7 ni ukamilisho wa Mungu.